Unasemaje?
Zote hela.
Unasemaje?
Akishatoa kolabo zote hizo ni Wakuda, interview zote mnalipa.
Yaani Wakuda kina nani sasa?
Si nyie hapo?
Wakina nani?
Uone miwani mzee.
Unasemaje?
Zote hela.
Unasemaje?
Akishatoa kolabo zote hizo ni Wakuda, interview zote mnalipa.
Yaani Wakuda kina nani sasa?
Si nyie hapo?
Wakina nani?
Uone miwani mzee.
Ilikuwa ni vibe ya studio ilipigwa, nikaja na chorus, kuja na chorus, Machizi Studio, Lawa Beats, unajua DJ Cass walikuwepo Studio 417 pale, wakawaza kwamba bwana, kwa hii hapa tukifanya na mtu kama Fido itakuwa babu kubwa, kwa sababu ya historia inavyosema. Mimi na Fido tumeshakuwa na clash kidogo kwenye mambo yetu ya hip hop haya. Kwa hiyo kutokana na yale mawazo ya watu na nini, ndio tukaona kwamba okay, we should do it together, tufanye mimi na Fido. Kwa hiyo ndio ikatokea ngoma kama vile, je, ni mashabiki wa Fido au mashabiki wangu? Hiyo watu wataiona kwenye show, au sio?
Oh yeah.
Juma Nyoso wa rap huku Fido Vato, alafu tunaleta clash katikati, je, ni kule ama huku?
Sasa.
Lakini mwisho wa siku ikatokea vile ilivyotokea na Khaligraph pia ikabidi yale kiboko. Kwa hiyo sasa, je, niko Khaligraph ama upande wa Fido Vato?
Oh yeah.
Unaelewa zile. Mimi na Fido, unajua kwanza ni families ambazo ni za zamani kidogo za kwetu, unajua Topiwala na Trappe, unajua Trappe ile mimi ni my family name kabisa, unajua eh. Kwa hiyo sa origin ya familia zetu zile na nini, yani ni marafiki kaka zangu na kaka zake kina Aslam wale ni unajua ni mabesti muda mrefu, si unaelewa zile. Kwa hiyo sisi ni marafiki ndugu, yani wa muda mrefu. Kwa hiyo whatever happened ilikuwa ni for the love of the game, kwa sababu hip hop inataka hiyo saa ingine, lakini hatujawahi kuwa na real clash ile ya kusema kwamba oya, it never got physical. Si unajua zile, ingawa watu walifeel kwamba pengine inaweza ikawa physical, inaweza ikawa watu kutafutana na mangumi na manini, lakini it was never like that. Mwisho wa siku ilikuwa ni hip hop, tulikuwa tunataka tuonyeshe watu kwamba hip hop iko namna hii, au sio?
Oh yeah.
So it was all for the love of the game.
Mimi nakubali sana. Hii hapa ni Get to Know moja kwa moja kutokea A Town Arusha Tanzania. Mimi naitwa Inki Murano, nyuma ya kamera ni King Muhammad. Tuko street mtaani na tumekutana na Juma Nyoso wa rap. Mwamba anaitwa Davan Trap bana. Noma sana. Hivi kwanza Davan wagwan.
Mzuka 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 mzuka, mambo ni aje? Get to know.
Mimi niko poa bana na natamani kujua hii Juma Nyoso wa rap ilikuja vipi?
Kwa sababu si unajua Juma Nyoso ni libeki la kutumainiwa, libeki la kutisha, si unaelewa zile.
Oh yeah.
Kuona mimi kwenye rap, ukiangalia style yangu ya kurap na nini hip hop, yeah, nikaona kabisa tunaendana na Juma Nyoso. And by the way, shout out to Juma Nyoso, au sio Juma Saidi Nyoso. Si unajua kwa sababu na kutumia jina la mtu original like that sio mchezo, lakini ndo AKA ambao watu wengi wamekubali kwamba Nyoso wa rap, Juma Nyoso wa rap, hapa mtapepo na machela, au sio?
Oh yeah. Noma sana.
Oi.
Nimeona project mpya bana, huku ama kule. Huku ama kule, huku ama kule, haswa content kwa mtu ambaye anaiangalia hii clip kwa mara ya kwanza. Ilikuwa ina ujumbe gani ama ilikuwa vipi kwanza?
Hiyo ilikuwa ni vibe tu, vibe ya studio, kwa sababu ilikuwa ni vibe ya studio ilipigwa, nikaja na chorus, kuja na chorus, Machizi Studio, Lawa Beats, unajua DJ Cass walikuwepo Studio 417 pale, wakawaza kwamba bwana, kwa hii hapa tukifanya na mtu kama Fido itakuwa babu kubwa, kwa sababu ya historia inavyosema. Mimi na Fido tumeshakuwa na clash kidogo kwenye mambo yetu ya hip hop haya. Kwa hiyo kutokana na yale mawazo ya watu na nini, ndio tukaona kwamba okay, we should do it together, tufanye mimi na Fido.
Oh yeah.
Kwa hiyo ndio ikatokea ngoma kama vile, je, ni mashabiki wa Fido au mashabiki wangu? Hiyo watu wataiona kwenye show, au sio?
Oh yeah.
Juma Nyoso wa rap huku Fido Vato, alafu tunaleta clash katikati, je, ni kule ama huku?
Sasa.
Lakini mwisho wa siku ikatokea vile ilivyotokea na Khaligraph pia ikabidi yale kiboko. Kwa hiyo sasa, je, niko Khaligraph ama upande wa Fido Vato?
Oh yeah.
Unaelewa zile?
That's good.
Yeah man, yeah.
Mimi natamani kuweka hii uweke wazi vizuri sana kwa sababu kuna kipindi wakati inaonekana kwamba una utofauti na Fido, ikafika ikaonekana kama hii kitu ni serious. Hebu tuambie ukweli, mmeshawahi kuwa na utofauti na Fido Vato ama ilikuwa ni stand tu kutengeneza mazingira ya kazi ziende?
Mimi na Fido unajua kwanza ni families ambazo ni za zamani kidogo za kwetu, unajua Topiwala na Trappe, unajua Trappe ile mimi ni my family name kabisa, unajua eh. Kwa hiyo sa origin ya familia zetu zile na nini, yani ni marafiki kaka zangu na kaka zake kina Aslam wale ni unajua ni mabesti muda mrefu, si unaelewa zile. Kwa hiyo sisi ni marafiki ndugu, yani wa muda mrefu. Kwa hiyo whatever happened ilikuwa ni for the love of the game, kwa sababu hip hop inataka hiyo saa ingine, lakini hatujawahi kuwa na real clash ile ya kusema kwamba oya, it never got physical. Si unajua zile, ingawa watu walifeel kwamba pengine inaweza ikawa physical, inaweza ikawa watu kutafutana na mangumi na manini, lakini it was never like that. Mwisho wa siku ilikuwa ni hip hop, tulikuwa tunataka tuonyeshe watu kwamba hip hop iko namna hii, au sio?
Oh yeah.
So it was all for the love of the game.
That's true. By the way, shout out sana kwako kwa sababu wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao umeamua kwenda mbele zaidi na kuamua kufungua studio.
Yeah man.
Ile studio ni kwa ajili ya Davan Trappe tu ama ni kwa ajili pia ya wasanii wengine ambao wanafanya game ya muziki popote, either ni Tanzania, Arusha ama mikoa mingine?
At the moment ile 417 ni private, it's a private studio. Ile ni kwa ajili ya Juma Nyoso, kwa ajili ya Davan Trappe, lakini ni executive studio as well, kwa sababu mtu yoyote anaweza kuja pale aka relax. Unajua it's more like a home studio, so you could go there, relax, unajua kaa, angalia TV, angalia mpira, so unajua watch movies, record, have a vibe kidogo, fanya barbecue nje, unajua zile. Kwa hiyo ni vibe ya design hiyo. Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho kinakufanya unakuwa na ile home feeling kwamba uko umerelax, si unajua. Kwa hiyo hata mziki unaotoka hapo sio mchezo, na kama unafuatilia vizuri ngoma zangu nyingi zimetoka studio kwangu 417, Lawa Beats amefanya, Black Beats Dar es Salaam, lakini Noise pia wamehusika, lakini Grandmasters kina DJ Cass kina John B wamehusika sana, lakini zaidi zaidi utaona kwamba ni mziki fulani ambao umerelax. Nimekuwa na series ya ngoma kali kwa muda mrefu, unajua ni ushahidi watu wengi wanao, si unajua zile.
Oh yeah.
Yeah man.
Sema location imefichwa sana mzee wangu, studio ziko wapi?
Studio iko Moshono pale, iko Moshono studio, lakini it's a private studio like I said, so nobody has to know about it kwa sababu ni executive studio. Ni studio ambayo kama labda Fido anataka kuja au sijui Rayvanny anataka kuja au sijui nani, sasa ndio ni studio ambalo watu wanakuja wana lay low, kwa sababu kunakuwa mna kelele, hamna shazi, so it's a private studio.
Oh yeah.
Yeah man.
Nakubali sana. Tuje kwenye huku ama kule. Humo tumeona kuna kitu imefanyika cha tofauti, kwa sababu tuliona kwenye ile diss track ya Khaligraph alivaa bendera ya Tanzania, alafu huku kwenye hii video yenu tumeona kuna bendera ya Kenya pale imevaliwa, alafu kuna namna gani vipi pale imekuwa vipi ama hasa imekaaje?
Yeah. Yeah, kwa sababu tumetaka kumuonyesha yeye alivaa bendera yetu na si ikabidi tuvae bendera ya kwao, si unajua ile, ili kumuonyesha kwamba wewe unajifanya una love na TZ, hata sisi tuna love na Kenya. Kenya ni home, sisi tuna familia Kenya, lakini artists wengi wa Kenya ni marafiki zetu. Kuna kina Guru Gang wa ukoo fulani, kuna kina Naz ni marafiki zetu wa muda mrefu sana, sijui unaelewa zile. Lakini apart from that we got families. I got a family in Nairobi. Unajua mimi mtoto wangu yupo Nairobi, mtoto wangu wa kwanza, unajua zile, lakini my sisters nini, yani Nairobi ni home, sijui unaelewa zile. Kwa hiyo Kenya ni home. Kwa hiyo tukataka kuonyesha kwamba sio wewe tu unapenda TZ au umevaa bendera ya TZ, sisi tunaweza vaa ya Kenya na ikawa fresh tu, kwa sababu pia tuna love na Kenya sana, si unajua zile, yeah man. Na ile ilikuwa ni idea ya Fido Vato by the way, yeah.
Tumeona video imetoka, audio imekuwa kali sana by the way, na tutegemee labda shows tuone pamoja, mipangilio imekaa vipi kwenye huku ama kule?
Hivyo hivyo wadau tu watokeze. Sasa hivi tuna kitu kinaitwa Amua. Soon itaanza kufanya actions, unajua zile. Kwa hiyo nadhani tutaanza kuona mashow mengi, mtamuona Juma Nyoso, mtamuona Fido Vato, utaona wasanii wengi wa Arusha watapata nafasi, au sio? Kwa hiyo stay tuned, mimi nadhani mengi yanakuja huku ama kule, watu wataiona vibe yake ya stage pale Fido Vato, hapa Juma Nyoso, yani itakuwa mimi mwenyewe siwezi kuimagine hiyo, lakini itakuwa balaa.
Noma sana.
So stay tuned, tunaenda mwisho wa mwaka by the way, so lazima shows zitakuja. Wadau mnaosikiliza interview sasa hivi, au sio? Tupeni show, tuwaonyeshe show vile inapigwa.
Noma sana. Mtu ambaye hajawahi kukaa karibu na Davan anaweza kaona kwamba Davan ni mtu fulani hivi wa kujivuna labda ama kujisikia vile. Kwa mtu ambaye anakutazama, Davan ni mtu aina gani? Kwa kidogo tu kumwambia.
Davan ni mtu wa kujivuna. Davan ni mtu wa kujivuna, Davan ni mtu wa kujisikia, kwa sababu Davan ni artist mkali, Davan ana rap sana, alafu Davan hamuombi mtu yoyote, si unajua zile. Davan ni hustler, unajua Davan hajachacha mfukoni, he's good, he's doing good.
Pesa mingi.
Sijui utajua wewe mwenyewe na mambo ya pesa mingi, ila mimi I just know I got enough, comfortable enough kuweza kuishi maisha yangu. Kwa hiyo mi naona kama najivunia kweli. Kwa hiyo mi nina majivuno na mi naringa kweli, lakini ni mchizi poa. Kwa wale ambao wamekaa na mimi wanajua Juma Saidi ni mchizi poa, au sio? Ni mtu ambaye got love for the street, I got love for my people, I support the youths, na vijana wengi na support, wengine wanasoma, wengine wanafanya nini. Kwa hiyo tuko pamoja, yani tuna hustle tu ya maisha, lakini kwa anayenichukulia najivuna sio mbaya, you can stay like that, no problem, au sio?
Oh yeah.
Ila Juma Nyoso ni mtu wa watu, I got love for the streets, got love for the young boys, unajua zile, yani love ile love kwamba love ya Masela, sio ile love ya P Diddy, au sio?
Ah, hapana. Hivi ilikuwa uliona vigezo gani mpaka kumchukua Lauo Beat kuwa mmoja kati ya maproducer katika studio yako pale?
Kwa sababu is a good kid.
Oh yeah.
Nilikuwa nasema siku zote kwamba ni chali ambaye toka yuko shule ananitumia mimi mabiti nini, si unajua zile, yani amekuwa akifanya production muda mrefu sana, alafu sasa ana ile ana feeling, nadhani watu wengi wanamkubali, Noise wanamkubali, Fido Vato amefanya naye, unajua watu wengi sasa hivi wameshamkubali Lauo, lakini mimi nimeanza kufanya naye muda mrefu, si unajua, kwa sababu ana ile feeling ya West Coast na Davan anapenda kuflow kwenye biti za West Coast, si unajua zile, ndio maana amekuwa producer wangu.
Oh yeah.
Ukiangalia ngoma ile Oya, Ukiongelea ngoma yangu ile Laigwa Nani alihusika kidogo, nadhani ilikuwa ni Kas, lakini kuna ile ngoma nilimdiss Fido Vato, unakumbuka wakati tuna yale majibizano yetu ya kimuziki yale, ile alihusika, si unajua zile. Kwa hiyo yupo kwenye ngoma zangu nyingi sana na zingine zinakuja kibao. Kwa hiyo ni chali ambayo yuko very talented, si unajua zile. Shout out to my man Lawo Beats, au sio? 417 baby boy.
Noma sana. Nimepiga story na artisti wengi sana wa Chuga kuhusiana na swala la tuzo, kama wanatolea nje hivi. Kwa Davan Trappe, tuzo wewe binafsi unazichukuliaje ama una comment gani kuhusiana na tuzo ambazo zinaandaliwa za muziki Tanzania?
Yeah. Tuzo bado zinazingua, lakini nadhani kuna mwanga tofauti ya mwaka jana na mwaka huu inaonekana.
Oh yeah.
Kwa hiyo nadhani tunapoelekea real recognition itaenda kwa wale wanaostahili, au sio? Hawa jamaa nao ni binadamu, makosa ni mengi, biasness ni kubwa. Tunaona watu wanapewa nafasi wale ambao hata hawastahili. Kwa hiyo bado hiyo ipo, hatukatai, lakini we hope kwamba jinsi tunavyowasema watabadilisha na mambo yatabadilika and everything is gonna be dope.
Do.
Kwa hiyo tunaamini miaka inayofuata utaanza kumwona Davan Trappe kwenye tuzo, utaanza kuona machizi wa Arusha kwenye tuzo kibao, si unajua zile, because we coming, so it's all good, au sio?
Bana, la mwisho kumalizia, Davan una tattoo ngapi kwanza?
Mimi na vitatu vichache tu, vichache na tatu kama sita tu kwenye mwili wangu, kidogo huku kwenye kitambi na hizi tu kwenye mwili ambazo nataka kuzirekebisha kidogo. Na Bravo, by the way, shout out to Common, au sio?
Oh yeah.
My man Bravo ana kazi ya kufanya kwenye mwili wangu kwa sababu I love tattoos. Hii tattoo ni ya miaka mingi sana, imechorogwa na jamaa anaitwa Rahim.
Rahim.
Rahim alikuwaga roka zamani, lakini ni miaka mingi sana iliyopita. Ilichorwa na mkono ya, kwa hiyo hii ni Fox, lakini ni miaka mingi sana iliyopita.
Hii ambayo inamaanisha nini? Okay. Mbwa mwitu.
Hii imechorwa na mchizi wangu amefariki, alikuwa anaitwa Tipin. Watu wanamjua Tipin. Hii ni miaka mingi pia nayo ina over something like 15 years.
Naona kuna sura ya mtu hapa.
Unajua zile? Yes, hivyo hivyo. Kwa hiyo si umeelewa zile, lakini hii hapa hii ni ambayo bado haijaisha, lakini ndo Bravo anaichora. Kwa hiyo tutapata tattoos kibao zinakuja.
Bana, lolote la mwisho kuambia mashabiki wa muziki wa Davan Trappe na muziki wa mashabiki wa muziki wa Arusha?
Bana, stay tuned. Stay tuned, stay ready, be ready. Juma Nyoso wa rap wa papa mtabebwa na machela, au sio? Ngoma na Fido Vato imetoka tayari huku ama kule. Baada ya muda fulani, nadhani baada ya mwezi tutaachia kitu kipya na Belle 9.
Oh yeah.
Unajua tukitoka hapo tutaachia kitu kipya na Disaster Vina.
Oh yeah.
So unajua vile ukitoka hapo utakuja utaachia lidude Davan Trappe na Eli Hekima. So unajua zile, alafu kuna ma artist marapa fulani ambao siwataji sasa, hao ni classified, alafu ni hatari.
Oh yeah. Exclusive.
Kwa hiyo collab kubwa zinakuja, stay tuned, be ready. Juma Nyoso wa rap hapa mtapepwa na machela.
Bana, noma sana. Hapa mtabebwa na machela, anaitwa Davan Trappe, mimi nakubali sana. Anasemaje Fido? Fido?
Kolabo ni Wakuda, interview zote hela.
Fido anasemaje? Anasemaje?
Akishatoa kolabo zote hizo ni Wakuda, interview zote mnalipa.
Yaani wakuda kina nani sasa?
Si nyie hapo?
Wakina nani?
Uone miwani mzee. Miwani kama
Mimi nakubali sana bwana. Hii hapo ni moja kati ya zile nzuri ambazo tumepata kutoka A Town, na mwisho wa siku utatufuatilia tu na utaipata hii kupitia Get to Know. Mimi ni Inki Mulama, nyuma kamera ni King Mohamed. Nakubali kinoma noma.